Mzee.
Inafaa nini kwa muda huu? Yaani inasaidia nini shikamo yako?
Wewe ni mtu mzima.
Sasa sikia. Kiufupi naitwa Afande Kalokola, afisa mpelelezi wa kitengo cha madawa ya kulevya. Kiufupi, bwana Kamugisha ambaye anaishi humu tayari tushamkamata. Yeye ni mhusika wa madawa ya kulevya. Na tupo katika kuhakikisha tunawakamata watu wote ambao wanahusika na swala la madawa. Tulivyombana bwana Kamugisha amekutaja wewe. Akasema wewe ndio kuna mtu ambaye kabaki pale nyumbani ndiye anajua jinsi gani ya kufunga hayo madawa, na anajua jinsi gani ya kujua hii ni bangi, hii ni cocaine, hii ni cocaine, ni nini. Yaani kiufupi wewe ndio mtaalamu wa kufunga madawa kulevya. Wakati serikali inapambana na kuondoa madawa, wewe unajidai kinara kujua hii ni dawa ipi inafaa kumlewesha mtu, hivi ni bangi gani mtu anaweza akapanda mizuka. Wewe
Sasa mzee wangu, mimi unaponiona nimetoka Dodoma jana, nimefika jana na nimekuja kwa changamoto ambayo haihusiani na madawa kulevya, inahusiana na mambo ya wataalamu. Huyo Kamugisha kama kakwambia wewe hivyo mzee wangu, mimi nakwambia haki ya Mungu, mimi nasingiziwa. Mimi sihusiki na masuala ya dawa kulevya. Unaponiona mimi ni mgeni na bado mtoto mdogo jamani.
Bwana mkubwa, umesema unaitwa nani?
Gervas Rwegoshora.
Bwana Rwegoshora, Gervas, sintadili na Rwegoshora. Ndadili na Rwegoshora hivi. Sasa iko hivi. Kwa ufupi, hata kama ningekuwa wewe utetezi huo ningeweza kujitetea, kuweza kujikwamua. Sasa sikiza bwana mdogo. Usione mimi mjinga. Twende ndani nikaone mabaki ya madawa yaliyobaki. Unaofunga hayo.
Sasa mzee wangu, yaani mambo
Twende. Twende wewe. Unanipangia.
Kiukweli mpenzi, nimeshukuru sana yani kwa ulichonipatia. Yaani nakupa asante ambayo haifiki mwisho, kwa sababu yani leo nimeenjoy sana, yaani najivunia sana kuwa na wewe. Ila kitu kimoja mpenzi, yaani nataka nikupe pongezi kubwa sana, ila naomba ukipokee kwa mikono miwili.
Ah, sawa.
Surprise ni hapa.
Sasa hela ni
Kipenzi, hizi hela yani nimekupatia kwa sababu ya pongezi. Yaani unanifurahisha sana kupitiliza. Mi mwenyewe ninafurahi, yani najivunia sana. Najivunia tena sana zaidi ya sana. Ndio maana naweza yani kukupatia hii kama surprise kwako.
yaani, unajua mpenzi, mimi hata siamini. Yaani wewe mwanamke unaanzaje kunipa hela mimi? Sisi wanaume hatujazoea kupewa hela na wanawake. Yaani unanihonga mimi?
Hapana, basi nielewe, mi nakupa tu. Naomba uchukua basi.
Sasa hii hela yote hiyo, hela zote za nini?
Yaani nakupa kwa sababu ya pongezi, yaani unanifurahisha, unaniburudisha, mtoto mwenzie, yani najisikia amani kweli. Tena mume wangu alivyo mbali, yaani najisikia amani kweli kwa sababu yaani naburudika, napata kila kitu. Na kitu kingine mpenzi wangu, yaani sitamani kabisa mume wangu atarudi leo.
Ndio. Basi sawa, nashukuru kwa hela hii. Kwanza umeniokoa mpenzi, leo nilikuwa sina hata shilingi 100. Nilikuwa nadhani leo nalala njaa. Sasa leo nitakula vizuri, nitakunywa vizuri, na kuhusu jambo la mtoto wako nitaishughulikia. Ataendelea kuwa wa kwanza tena kwa wastani mzuri kabisa ambao hujawahi kutokea. Bye bye. Jioni nitakupigia simu tuwasiliane.
Na yaani na unavyotabasamu, yaani unaniacha hoi kabisa.
Bye bye.
umeona hamna chochote. Mimi nakwambia Kamugisha mimi kanisingizia.
Mbona vipi? Ah, wewe tulia wewe. Hapo naongea na wewe muda wote unanipa nini? Haya, hii nini? Hii kipara nywele zinaota ndo zinaanza hivi. Mbona sikuelewi?
Maumbo tu ya Mungu.
Ya Mungu vipi unafunga madawa?
Mungu ndo.
Unafunga madawa mpaka unaota upara. Yaani madawa mpaka unafunga wewe unaota upara kenge wewe. Kenge wewe.
G. We kaka G. We G. Sasa huyu jamaa kama katoka itakuwaje sasa? Sijui nawaambia nini hawa washikaji. Bila dogo noma sina mguu. Nimeisha.
We G. G.
Ha, vipi wewe?
Safi kwema.
Kwa
Mgeni mwenyeji.
mimi mwenyeji unanizaje hivyo?
Kuuliza sio ujinga, nauliza ili nijue. Nilikuwa namtafuta bro anayeitwa Kaka G. Sijui nimemkuta.
Kaji hayupo.
Kaenda?
Ah, Kaji kasafiri zake na zake da huko.
Kaenda da vipi babu, hapa anaishi dogo yuko anayeishi naye.
Na ndo yani.
Yule nani dogo noma yule.
Ah, wewe ndo mkazo mimi hapa.
Sijui kama wewe ama vipi.
Hapa mimi ndo maskani, afu dogo naye.
Sikia sasa. Hata hivyo akijaribika kitu. Sasa sikia. Kuna issue moja nataka nizungumze na dogo, kama yupo niitie basi.
Mimi nimekabidhiwa na dogo kila kitu. Kama una shida dogo ongea na mimi.
Sasa ndo nakuomba babu nisaidie yule dogo niongee naye kwanza yupo.
Oya. Kama una shida na dogo, si unanielewa? Mimi ndo nimekabidhiwa. Lazima unione kwanza mimi ndipo nikurizie kuonana na dogo. Sio unakuja kelele tu. Oh, una shida na dogo.
We jamaa vipi wewe? Afu unakoroma kama kwako wakati hapo kwa rafiki yangu. We jamaa vipi wewe? Nisaidie kama dogo yupo niitie, niongee naye, kuna issue ya muhimu vipi?
Oh, dogo mwenyewe wa darasa la 4. Umeona? Ni mdogo. Afu una shida gani nayo hapo? Au ndo mnafundisha madogo jambazi nyie?
Tena.
Oya. Mwanangu tu kifupi potea.
Sasa nipotee vipi babu mimi na
Oya potea. Oya potea. Oya.
babu na wewe sio vizuri hivyo, nipotee nini?
Oya.
Nini sasa?
Hapo. Shaba tu wewe.
Nani anagonga mlango hivyo? Karibu.
Wewe ni wa kuniambia nani anagonga mlango hivi?
Nikajua watoto blaza.
Eh?
Mimi nikajua watoto.
Hapa ni kwangu.
Kwako?
Kilanza yuko wapi?
Kilanza bana katoka.
Katoka?
Eh.
Kaenda wapi?
Kilanza yupo kwake. Ila muda sio mrefu tulikuwa naye.
Yupo kwake.
Eh.
Kuna sehemu nyingine Kilanza anaishi tofauti na hapa.
Eh.
Sasa wewe unaishi hapa kama nani?
Yaani blaza unasikia?
Eh.
Mimi hapa Kilanza ndo kanileta kasema kwa bibi yake. Kwa hiyo bibi yake yupo shamba huko.
Ina maana
Kaniambia harudi leo wala kesho.
Kilanza naona pamesha mshinda hapa. Kwa sababu mimi nimemweka Kilanza hapa, haishi hapa. Asimamie mashamba yangu. Leo anakuja kuweka mtu mwingine. Mimi wewe sikujui, eh? Yaani mimi wewe sikujui bwana. Unaona?
Kaniambia kwake mimi hapa.
Haya basi nishakwambia hapa ni kwangu. Unaona? Na mimi nilimweka Kilanza kwa ajili ya kusimamia mali zangu. Naona sasa Kilanza ameshapashindwa hapa, anaweka mtu mwingine. Mnajimilikisha tu kwangu, sio?
Sasa blaza, kama nyumba ya kwako basi samani. Unasikia sasa? Yaani story iko hivi, mimi nilikuwa nakaa kwa mwanamke na mtoto wangu. Yule mwanamke akatutimua. Baada ya pale Kilanza akaniambia, ah, sijaolewa.
Ina maana uliolewa. Ehe. Ilikuwaje? Umesema ulikuwa unakaa kwa mwanamke.
Ni maisha blaza, ni maisha.
Ehe.
Nilikuwa nakaa kwa mwanamke. Sasa yule mwanamke akanitimua pamoja na mtoto wangu.
Yaani ulikuwa unakaa kwa mwanamke, sio mwanamke ulimuoa, alikuwa anaishi kwako. Sijakuelewa hapo, unanichanganya. Ulikuwa unakaa kwa mwanamke.
Nilikuwa nakaa kwa mwanamke.
Aha, sawa sawa nini?
Baada ya pale Kilanza akaniambia kuna nyumba ya nani? Ya bibi.
Ehe, akakwambia?
Akaniambia kuna nyumba ya bibi ambaye haina mtu. Sasa
Yaani Kilanza siku hizi mimi ananiita bibi yake mimi.
sijajua blaza sasa.
Ehe.
Sasa baada ya pale akaniambia njoo uishi pale na bibi harudi leo wala kesho. Nikachukua mtoto wangu tukaja kuishi naye hapa. Nina siku kama ya pili blaza.
Sasa sikia nikwambie. Hapa ni kwangu.
Sawa sawa.
Unaona? Na mimi namjua anayeishi hapa ni Kilanza. Unaona?
Ndio.
Wewe mimi sikujui.
Sasa blaza unasikia? Mimi nimekuelewa. Niachie wiki hii moja. Na mimi nijue naanzia wapi blaza.
Siwezi nikakuachia hata wiki moja, hata siku moja, kwa sababu mimi wewe sikufahamu. Eh? Yaani mazingira machafu kama hivi, eh? Hebu ona hivi. Utafikiri kichaa anaishi.
Blaza ni maisha ndugu yangu, maisha.
Kama maisha unashindwa kusafisha. Eh? Unashindwa kusafisha.
Wiki moja blaza nakuomba.
Wiki moja siwezi nikakupa hata siku moja kwa sababu mimi wewe sikufahamu.
Wiki moja tu.
Ninayemfahamu ni Kilanza. Unaona? Kamwambie Kilanza nimeshafukuzwa na mwenye nyumba.
Ulishanifahamu blaza.
Sikia bwana. Kuanzia sasa hivi sitaki nikuone hapa kwangu.
Ah, siku mbili basi nakuomba. Siku mbili tu. Siku mbili blaza.
Siku mbili ya nini?
Niachie siku mbili tu nikae siku mbili.
Hizo siku mbili nishakubali. Sawa? Kaa siku hizo mbili, jiandae uondoke.
Blaza mimi nashukuru.
Haya.
Sasa Kilanza akija nimwambie nani alikuja hapa?
Bado tena unaniuliza mwenye nyumba, yaani mmiliki wa hapa alishakuja.
Labda jina. Sasa sema bibi yake.
Wewe naona sasa unakoenda unaenda kunikosea heshima.
Basi blaza, basi basi. Basi ndugu yangu.
Unavyoniangalia mimi ni bibi.
Nisamee bana, nisamee.
Mbavu sana.
Bwana, karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Tena jisikie huru, hapa ndo nyumbani.
Mimi kiukweli kutoka moyoni nashukuru sana kwa wema ulionisaidia. Yaani kweli ishi na watu vizuri. Yaani sikutegemea kama kwanza tunaweza tukakutana pale kituo cha polisi. Na wala ulivyoniambia utanitoa, sikutegemea kama kweli unaweza ukanitoa. Yaani Mungu akubariki sana.
Unajua nimeshangaa sana na sijategemea kabisa kama uko Dar es Salaam. Yaani nilivyokuona pale kituo cha polisi nimeshtuka sana. Nikasema huyu bwana vipi? Mbona tena huku? Ila tuachane na yote. Kama nilivyokuambia, karibu, hapa ni nyumbani. Unaweza ukaishi hapa siku mbili tatu, ukijiona uko sawa, unaweza ukafanya safari ya kuweza kurudi ulipotoka.
Yaani mimi ninachoshukuru ni wewe kwanza kunitoa, alafu kingine unajua kabisa sasa mwenzangu mwanangu kashafungwa. Yaani huwezi amini nguo zangu zote zimebaki kwake na naogopa hata kurudi ile nyumba kwa sababu naweza nikarudi ile nyumba kikanitokea kitu chochote kibaya. Alafu kingine kabla sijasahau kaka, nilikuwa naomba kabla sijaondoka kurudi zangu kule, kama ulikuwa na mtaalamu yeyote ambaye unamjua, naomba unisaidie unipeleke au jambo langu nikafanikiwa.